Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama Cha Mapinduzi Taifa Humphrey Polepole amesema wabunge wa chama hicho ambao wamejikita kwenye nongwa na kuleta mtafaruku ndani ya chama serikali inapojitahidi kutatua kero za wananchi mwaka wa 2020 watakuwa katika wakati mgumu ndani ya chama. Polepole ameyasema hayo wakati akizungumza na wanavyuo wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mtwara na kusema kwamba serikali iliweka mustakabali sawa kulinda utu na heshima ya wakulima kwa kununua korosho, lakini kuna wabunge wamekuwa wakijikita kwenye nongwa.
Kama wewe ni mbunge wa CCM na unashiriki kuendeleza nongwa kwa jambo hili ambalo tumelifanya kwa uchungu mkubwa, jipange mapema. Kwa sababu mimi na wenzangu kuanzia secretariat, kamati kuu na halmashauri kuu tuko kitu kimoja. Na ni vizuri tuweke maneno vizuri na rekodi sawa. Tumeweka mustakabali sawa kulinda utu na heshima ya wakulima, tumeinunua korosho yao kulinda utu wao. Hivi mtu akiwa anaonewa unamsaidia, huwa unawaza baada ya kumsaidia inakuwaje? Si unahangaika kwanza kumsaidia? Unamsaidia kwanza, ameshasaidika ndio mtazungumza baadaye. Sio unasema tununue afu itakuwaje? Nunua kwanza, heshima ya watu isimame, ndoa za watu ziimarike. Hapo watu wasingekuwa wamenunulia korosho zao, tungekuwa tumeharibu uchumi mzima wa eneo hili. Zile korosho tunaendelea kutafuta utaratibu utawekwa sawa, na watu wawe wabunifu kwenye Wizara ya Kilimo kuliweka sawa jambo hili. Mchango mkubwa wa serikali ni mfano tosha kwamba serikali ya kijamaa inaweza ikasimama na kutetea watu wake. Mbona Ulaya wanafanya hivyo kila siku? Hapa tunaambiwa sisi tunaishi kwa $1 kwa siku Mtanzania. Ulaya ng'ombe ndo anaishi kwa euro 2 kwa siku, na pesa hiyo inatolewa bure na serikali. Kwa nini sisi tusitoe pesa hiyo bure kwa wakulima wetu ambao ndio msingi wa uchumi wa taifa letu?
Awali, katibu msaidizi wa idara ya vyuo na vyuo vikuu taifa Mwanaidi Kipingu amesema vijana ni sehemu muhimu ndani ya chama na kundi kubwa lenye hamasa.
Vijana, nendeni mkashike hatamu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kagombeeni ili mlete mabadiliko chanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua mchango wako mkubwa sana katika idara ya vyuo na vyuo vikuu. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tunakuomba ukawatazame kwa jicho la tatu, kawatazame kwa kina vijana hao ambao wanakwenda kuhitimu masomo yao, kwani tunatambua kwamba vijana ndio rasilimali ya kesho katika taifa hili. Hivyo mnatakiwa muwaheshimu, muwathamini na muwalinde. Sio mnawatumia tu kipindi cha uchaguzi, lakini mwisho wa siku mnawaacha. CCM oye!
Kutokuwepo kwa ushirikiano kutoka kwa wakuu wa vyuo na kupeleka wanachuo na wanachama wa CCM kushindwa kushiriki katika shughuli za kujenga chama chetu kupitia nguvu ya vijana wa CCM tuliopo vyuoni. Naona hapa mheshimiwa mgeni rasmi, nitaka kusahau, nilipigwa upepo wa kisulisuli. Hili ni sawa. Hii imekuwa changamoto kubwa na tutakutajia baadhi ya wakuu wa chuo ambao wanatunyima ushirikiano. CCM oye!
Subscribe MCL Digital.